Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha historia ya watakatifu mashahidi wa Uganda. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tumefuatilia na kuiangalia kwa makini historia ya Mtakatifu Atanas Bazzekuketta Kiiza. Leo tutaangalia historia ya Matias Mulumba Kalemba. Mimi ni Katekista Severini Joseph Muhina kutoka parokia ya Bikira Maria Imakulata Goba Matosa, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu twende pamoja. Matias Mulumba Kalemba, yeye alikuwa ni kijana ambaye amepata malezi mazuri katika familia yake. Huyu hakuwa katika maisha ya ikulu. Alikuwa jimbo la Bulemezi huko Mityana. Huyu ndiyo yule ambaye katika historia zilizopita tuliona alikuwa mwanzilishi wa jumuiya ya Kikatoliki kule Mityana, akishirikiana kwa karibu zaidi na Luka Banabakintu na Noa Mawagali. Wawili hawa walikuwa waletaji wa neno kutoka misioni na Lukolongo, na yeye akiwa ni muhariri kuhariri yale mafundisho na Dominika inayofuata kuweza kuwahubiria waamini katika kanisa, na hivyo kufanya jumuiya ya Wakristo ikasimama imara katika jimbo hilo la Bulemezi. Maisha yake ilikuwa hivi. Baada ya malezi aliyoyapata kutoka kwa wazazi wake, askari mmoja aliyejulikana kwa jina la Magato alimteka nyara na akaishi naye kama mtoto wake, wakati huo akiwa na umri wa miaka 12 tu. Askari huyu aliishi naye kwa muda mrefu, lakini kijana Matia aliendelea kumtii kama alivyowatii wazazi wake. Aliendelea kuwa na tabia njema hata ukafika wakati jamii ikakubaliana na Matia Mulumba, akachaguliwa kuwa naibu chifu wa majimbo mawili kwa mpigo, yani jimbo la Singo na Bulemezi. Matia Mulumba akawa sasa naibu mfalme. Maana yake ukiwa naibu chifu, wewe ni kama mfalme wa eneo hilo. Kama naibu chifu, hata katika majukumu yake mbalimbali, akawa hata mfuko wake unabebwa na vijakazi wake. Na kama ilivyo desturi katika jamii, wananchi wengi huweza kutoa zawadi mbalimbali kwa machifu. Hiyo ilikuwa ni maisha yake ya kijamii. Kidini, Matia Mulumba, kama ilivyokuwa kwa watakatifu mashahidi wengine tulivyoshuhudia, yeye pia awali alikuwa wana dini ya mila. Walipoingia Waislamu, yeye pia alijiunga na dini ya Kiislamu. Lakini walipofika Waprotestanti, aliona bora kuwa Mkristo, akaacha Uislamu akaingia Ukristo Mprotestanti. Lakini mara walipofika Wakatoliki tena, Matia Mulumba akaamua kuingia Ukatoliki. Wakati huo katika maisha ya kifamilia, Matia Mulumba alikuwa ana wanawake wanne, wakiwa wote ni wake zake halali kadiri ya desturi ya Uganda. Kumbe sasa alipojiunga na Ukatoliki na mafundisho aliyoyapata, alielekezwa kabisa kwamba ili ubatizwe ni lazima uwe na mke mmoja tu. Dini ya Kikatoliki hairuhusu kuwa na wake wengi. Unajua alichofanya Matia Mulumba? Aliwaita wake zake wote, akakaa nao kitako, akawaambia, wapendwa wake zangu, nafurahi kuwajulisha ya kwamba mimi sasa nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kuwa Mkristo Mkatoliki. Wakasema sawa. Akaendelea, kadiri ya dini Katoliki napaswa kuwa na mke mmoja tu. Wakashtuka. Akawaambia, msihofu, ninyi wengine nitawafanya kama dada zangu. Nitahakikisha mali zangu nitagawa sawa kwenu, mashamba nitagawa sawa kwenu, hata nyumba nitahakikisha kila mmoja namtekelezea hivyo.
Akafanya hivyo, akamchagua mmoja aliyekuwa anaitwa Kikuambaza, kwa kifupi Kikua. Huyu alipobatizwa akafunga naye ndoa Kikatoliki, na kwa wale wengine kawatekelezea kama ahadi yake ilivyokuwa. Katika hali hiyo alikuwa na nafasi kubwa sana sasa ya kuendelea katika Ukristo, na akaifanya nyumba yake kuwa ni kanisa. Wakati kumeni kuja kufanya mafundisho pale, ilikuwa hatua ya kwanza. Alijaliwa kuwa mwenye nguvu hata kiafya, amewahi kumuua hata nyati kwa rungu. Huyu ni Matias Mulumba. Na wakati wa mateso ya Wakristo, ile siku ya tarehe 26 Mei 1885, hukumu ilivyotolewa kwa wale wanaomkiri Kristo, Mwanga aliagiza kuwasaka Wakristo wote popote walipo. Siku hiyo hiyo walifika katika jimbo la Bulemezi. Walipomkuta huyu mfalme naibu chifu, walimkamata wakamleta kwa Mwanga, wakamwambia huyu pia ni mmoja kati ya Wakristo. Kabaka Mwanga akamwambia, nimepata taarifa zako kwamba umewaacha wake zako wote na kwamba sasa unajipikia. Matias Mulumba kwa tabasamu kubwa kabisa akamjibu Kabaka, hivi nimeletwa hapa kwa kuwa nimekonda au kutokana na dini yangu ya Kikristo? Kabaka kwa jibu hilo, akizingatia kwamba huyu ametariki wake zake, amebaki na mke mmoja, jambo ambalo sio zuri kwa naibu chifu, akizingatia kwamba huyu sasa hapokei rushwa wala zawadi za kutoka kwa watu mbalimbali kama ilivyokuwa zamani, akizingatia kwamba siku hizi hata begi lake anapokuwa katika safari kama naibu chifu anabeba mwenyewe badala ya kuwapa vijakazi wambebee. Akasema huyu mpelekeni gerezani Mengo muunganishe na wale wafuasi ambao tumewahukumu kifo. Matias Mulumba akapelekwa na kuunganishwa nao. Kwake hilo halikuwa shida. Sasa siku ile baada ya kifo cha Atanas Bazzekuketta imepita, kumbe tarehe 27 msafara ukiwa unaendelea, ulipofika eneo linaloitwa Old Kampala, yani siku hizi wanaita Kampala ya zamani, Matias Mulumba akagoma kuendelea na msafara, na kwa kuwa alikuwa mwenye nguvu wakashindwa kumvuta. Akawaambia, tukienda na mgongo mtaniua kwa ajili ya imani yangu, nikifa hapa mtaniua kwa ajili ya imani yangu, sioni sababu ya kwenda huko, niueni hapa hapa. Hapo wakamchukua wakamuingiza kichakani pembeni tu kidogo ya barabara. Wakaamua kwamba huyu ni lazima tumuue kwa mateso makali zaidi. Jinsi walivyomuua, kwanza walikata viganja vyake vya mikono, kisha wakakata mikono yake kwenye viwiko, katika viwiko wakakata, lakini yeye akabaki kimya tu akimwamini Mungu wake tu. Mwisho baadaye wakakata miguu yake katika magoti. Kana kwamba haikutosha, wakachuna ngozi yake tumboni, wakachuna ngozi yake na mgongoni, wakatengeneza kama kamba, wakaanza kuichoma pale pale mbele yake. Matias Mulumba alisema neno moja tu, Mungu wangu unisaidie. Walipokwisha kufanya tendo hilo la ajabu, wakitaka asife mapema, wakachukua kamba za migomba wakafunga mikono ili kuzuia damu isitoke kwa haraka, na katika maeneo haya ya mapaja kuelekea magoti walipokata, wakafunga damu isitoke, wakamwacha akiwa kama kisiki. Wakaendelea na msafara. Matias Mulumba aliteseka hivyo hiyo tarehe 27, 28 na 29. Kumbe tarehe 30 alfajiri, mabinti waliokuwa wanapita kwenda kuzagaa kuni Wakasikia mtu akiita maji, maji. Walipochungulia, walipomuona katika hali ya ajabu, wakakimbia kwenda kuwaita watu kijijini. Walipofika wakakuta MATIAS MULUMBA amekwisha kufa. Alikufa tarehe 30 mwezi Mei 1885 akiwa 86, akiwa na umri wa miaka 50. MATIAS MULUMBA ambaye kifo chake kilichangiwa pia na shida, licha ya damu kutoka, lakini kumbuka pia siafu, mbu, manzi yaliendelea kumshambulia bila kujisaidia kwa chochote. MATIAS MULUMBA ni mwombezi wa machifu na wana familia. Asante, karibu sana. Wiki ijayo tuendelee kusikiliza nini kitakachofuata au nani atakayefuata katika vifo hivi vya mateso ya ajabu. Asante.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.